Unapobaini makazi yako yamevamiwa na mizimu, mashetani au majini, vipo vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya ili kuweza kuwafukuza katika makazi yako. Ndani ya video hii nitakwenda kukuambia mambo matano ambayo unatakiwa kuyafanya unapobaini makazi yako yamevamiwa na majini, mashetani au mizimu ili uweze kuwafukuza katika makazi yako. Kama na wewe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na mambo haya, amini video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, maana mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Yafuatayo ni mambo matano unayotakiwa kuyafanya ili kuwafukuza mashetani, majini pamoja na mizimu iliyovamia makazi yako. Namba 1, iweke nyumba yako katika hali ya usafi. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, uchafu katika makazi yako ni miongoni mwa sababu ambazo huwavutia majini wabaya, mashetani pamoja na mizimu. Lakini kama utaiweka nyumba yako katika hali ya usafi, kwa sababu majini wabaya, mashetani pamoja na mizimu ni viumbe wasioonekana ambao hawapendi kukaa katika sehemu safi. Nyumba yako itakapokuwa safi kila wakati, inaweza ikawa sababu mojawapo itakayopelekea viumbe hawa ambao pengine walivamia nyumba yako kwa sababu ya uchafu wakaondoka na kukuacha ukiwa huru. Namba 2, washa mishumaa yenye rangi nyeupe katika makazi yako. Yapo baadhi ya mambo ambayo yakifanyika katika ulimwengu unaoonekana yanaweza yakavuta nguvu fulani katika ulimwengu usioonekana. Miongoni mwa vitu ambavyo ukivifanya vitavuta positive energy katika ulimwengu usioonekana ni kuwasha mishumaa katika makazi yako, kwani mara nyingi mashetani, majini wabaya pamoja na mizimu ni viumbe ambao wanaweza kuishi katika sehemu yenye negative energy, lakini kwa sababu mishumaa mieupe ina kawaida ya kuvuta positive energy katika eneo ambalo imewashwa, basi utakapowasha mishumaa hii katika makazi yako na ukaiweka katika eneo ambalo unaamini majini wamejificha, utaweza kuwaondoa majini, mashetani au mizimu ambayo ipo katika sehemu hiyo, kwa sababu hawana nguvu ya kuendelea kuvumilia kuishi katika sehemu yenye positive energy. Namba 3, yalinde makazi yako kwa kutumia chumvi ya mawe. Makala mbalimbali ambazo zimekuwa zikizungumzia chumvi ya mawe katika maeneo mbalimbali zimekuwa zikielezea umuhimu na maajabu yaliyojificha katika chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni kiungo kinachoweza kuzuia negative energy kufanya kazi, na ndiyo maana huwa inashauriwa mwanadamu anapooga akiweka chumvi ya mawe katika ndoo yenye maji ambayo anahitaji kuoga, atakapoweza kuogea maji hayo, hakuna nguvu ya giza inayoweza kumgusa. Lakini hata katika maeneo ya biashara imekuwa ikishauriwa, kama unahisi katika eneo lako la biashara kuna ushirikina ambao unafanyiwa, unaweza kuumaliza nguvu ushirikina kwa kudekia chumvi ya mawe katika eneo hilo. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya ni kuchukua chumvi ya mawe na kuweka katika chombo chenye maji ya kudekia, na kisha unatumia maji yenye chumvi ya mawe unasafishia katika eneo hilo. Kama kuna uchawi uliofanyika katika eneo hilo, amini usiamini, uchawi huo hauwezi kuendelea kufanya kazi. Na ndivyo ilivyo hata kwa wanadamu wanaotaka kusafisha nyota zao. Unaweza kusafisha nyota yako kwa kuogea maji yaliyowekewa chumvi ya mawe. Ninaamini mpaka hapo umeshajua ni kwa kiwango gani chumvi ya mawe ilivyo na nguvu ya siri. Katika nyumba yako ukibaini kuna uwepo wa viumbe wabaya wasioonekana, ninamaanisha majini, mashetani au mizimu, jambo ambalo unatakiwa kulifanya ni kuilinda nyumba yako kwa chumvi ya mawe. Chukua chumvi ya mawe, zungushia nyumba yako. Utakapoweza kufanya kitendo hiki katika makazi yako, utakuwa ni kama umeweka wigo wenye nguvu ya kuzuia majini, mizimu na mashetani wanaopanga kuvamia nyumba yako au ambao tayari wamevamia makazi yako. Kumbuka, mizimu, mashetani na majini wabaya ni vitu vinavyotokana na negative energy. Kwa sababu chumvi inaweza kuzuia negative energy, wao pia hawataweza kuvamia nyumba yako. Hivyo nyumba yako itabaki kuwa salama na utakuwa na amani katika wakati wote, kwani majini wabaya, mizimu pamoja na mashetani wanapovamia nyumba yako, amani hutoweka kabisa katika makazi yako. Namba 4, fanya ibada itakayoweka ulinzi wa kweli katika makazi yako. Laiti kila mwanadamu angeijua nguvu ya ibada katika maisha yake, hakuna mwanadamu ambaye angekubali kulala ama kufanya jambo lolote bila kufanya ibada. Unapofanya ibada ya kweli ndani yako ukiwa na imani ya kweli kwa Mwenyezi Mungu, unaukaribisha uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Katika makazi yako utakapofanya ibada ya kuwafukuza mizimu, mashetani na majini, ikiwa tu unafanya kwa imani, hakuna mizimu, majini wala mashetani vitakavyothubutu kuendelea kuishi katika makazi yako. Kwani mizimu, mashetani na majini huishi katika makazi ya binadamu wasiokuwa na imani ya kweli kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kama utauita uwepo wa Mwenyezi Mungu katika makazi yako, yeye ni mmoja asiyeshindwa, kwani Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuondoa majini, mashetani na kiumbe yeyote mbaya anayetaka kuyadhuru maisha yako endapo tu ukimwamini. Ninakusihi, haijalishi wewe ni nani, unatoka wapi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni wa wote. Hakikisha unatengeneza utaratibu wa kufanya ibada mara kwa mara katika makazi yako, kwani kwa kufanya ibada utakuwa umeiweka nyumba yako katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Na nyumba yako inapokuwa katika mikono ya Mwenyezi Mungu, nyumba yako inakuwa salama. Namba 5, fanya tabia zenye kuwakera majini, mashetani na mizimu iliyovamia nyumba yako ili wasifurahie kuendelea kuishi katika makazi yako. Katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, majini huvutiwa na baadhi ya watu na kuishi katika maeneo fulani kwa sababu ya tabia za watu hao na sifa za maeneo hayo. Kama tabia zako zitakuwa ni za kuwavutia majini, amini usiamini, majini, mashetani na mizimu watavutiwa kuendelea kuishi katika makazi yako. Lakini kama tabia zako na vitendo vyako vitakuwa ni vya kuwakera na kuwaudhi majini kila wakati, majini watakasirika na kuondoka katika makazi yako. Ili uweze kujua ni vitu gani vya kufanya, ni lazima uweze kufuatilia na kubaini ni aina gani ya majini, mashetani na mizimu ambavyo vimevamia makazi yako. Kisha anza kufanya vitendo ambavyo vinawakera majini. Kwa mfano, kuna majini ambao hawapendi harufu nzuri. Kwa sababu wewe hautamani majini waendelee kuwepo katika makazi yako, kila wakati pulizia marashi. Kama ukibaini aina ya majini na mashetani ambao wanaishi katika makazi yako hawapendi harufu ya kitu fulani, hakikisha harufu hiyo mara nyingi inakuwepo katika makazi yako, na majini wataondoka na kwenda mbali na makazi yako. Lakini pia unaweza ukawaomba kwa upole waondoke, kwa sababu hawakaribishwi katika sehemu hiyo, na kwa sababu majini wanasikia kila kitu ambacho unakizungumza, wanaweza wakaondoka. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema ninawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye.